Sifa na shukurani zikurudilie. Asante kwa kutuhesabu tena katika wazima. Utukufu na heshima ni zako Baba. Nakuja mbele za uso wako, angalia chakula hiki kinakuwa tayari. Acha Mungu kila yule ambaye aliyekuwa na njaa atoke ameshiba. Mungu wa uzima, fungua masikio ya kiroho ili kila mmoja apate kuelewa. Ninasema asante Mungu. Mungu, acha wewe uonekane, sikwe mimi. Hakuna kama nao Mungu wa Israeli. Acha yale uliyonipa Mungu niwape watoto wako. Asante Mungu kwa maana utenda kutenda ishara zako. Asante kwa maana hautaniacha wala kunipungukia. Naomba na kuamini. Amena.
Amena.
Ya, turudilie ile versia ile moya tutazame kwa pamoja, ile ya kwanza, Mwokozi wetu, ile moya tu. Mwokozi wetu anatupa furaha duniani, atuongoza kwa neema na anatushibisha. Tazama yupo pamoja nasi, haitaisha kamwe. Ale, ale, ale,
Haleluya. Haleluya.
tazama
Tazama yupo pamoja nasi, neema
haitaisha kamwe. Ale, ale, ale,
Haleluya. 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 Amina.
tazama
Tazama yupo pamoja nasi, neema
haitaisha kamwe. Ale, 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 amin.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amena.
Ya, wasomaji wetu wakuwe tayari. Tunaenda kutafuta neno katika kitabu cha Mhubiri 7:8 aya yake. Mhubiri 7:8 aya yake. Wasomaji tafadhali, amko tayari?
Tunasoma Mhubiri sura ya 7 mstari wa 8. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake.
Amena. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Kifaransa kinasema hivi: mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Yaani kwa Kiswahili yetu chose ni kitu. Kwa sie nikitranslate nasema ni kitu. Heri mwisho wa kitu kuliko mwanzo wake. Mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Njo kichwa cha neno letu, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Hili neno nililijua tangu zamani. Sasa nilikuwa naikamata kama slogan. Nilikoma tate yangu mzala mama yangu, wala babu kwenye wanajua babu mzala mama yangu alikuwa na wanawake wengi na alikuwa na mali sana, alikuwa na mali. Sasa ikafika mwisho akahomba, akarudia kwa maisha ya kawaida. Sasa alikuwa anafanya akikala kama yanampita, anaona kimaskini kabisa, iko kunivo ya mwisho. Unasikia analalamika tu, anasema oh, dunia, heri mwisho kuliko mwanzo. Sasa mi nikakuwa nilikomala naijua vile vile, nikajua kose jua alikuwa maskini, ndio maana jua alikuwa tajiri mbele akakuwa maskini, ndio maana ya ile neno. Sikukuwa najua maana ya ile neno. Nilikomala hivyo hivyo, ninajua kama hiyo ndio maana yake. Maana gisi mtu alikuwa zamani na akakia kabadilika, hiyo nikakuwa tu vile vile. Antuka hivyo hivyo ndio gisi nilikamataka ile neno, sikukuwa najua maana ya ile neno. Ya, wakati ni Mungu sasa nakia kunifunulia maana ya ile neno, nikaona kumbe njo maisha iko. Sijui kama na wewe ulikuwa unaikamata, kama na wewe ulikuwa unaikamata kama mimi, mie sijue. Lakini mie nasema njo gisi mie nilikomala, ninajua maana ya ile neno. Yaani mtu alikuwa tajiri akageuka maskini, sasa anaanza regrete, anasema afadhali mwisho kuliko mwanzo. Sasa njo Mungu akakia akanifunulia, sababu Mungu ni Mungu wa rehema, akanionyesha maana zaidi Ya hiyo neno, heri mwanzo kuliko mwisho, heri mwisho kuliko mwanzo. Ya, tusome, kuna watu fulani katika Biblia ambao walianza na Mungu lakini walikia kumaliza katika mambo yao. Twende tusome katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 11 hadi Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa kwanza hadi wa 9. Wasomaji tafadhali. Wafalme wa Kwanza 1 Roi 11 1 jusqu'à 9. Wasomaji hatuko tayari.
Wafalme wa Kwanza
Wafalme wa Kwanza 11 1 hadi 9. 1 Roi 11
Nitakwenda kusoma Wafalme wa Kwanza 11
11 mpaka 9.
1 mpaka 9.
Yes.
Neno la Mungu linasema, Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi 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 pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Maombi na wa Maoni na Waedomu na Wasidoni na Wahiti na wa mataifa. Bwana aliwaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala msiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigusa mioyo yenu kuifuata miguu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda, akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuka moyo. 4. Maana ikiwa Sulemani alipokuwa mzee, wake wake wakamgeuza moyo wake aufuate miguu mingine, wala moyo wake hakuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. 5. Kwa kuwa Sulemani akamfuata Ashtorethi mungu mke wa Sidoni, Sulemani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake. 7. Sulemani akamjengea Kamoshi chukizo la maombi mahali pa juu katika mlima uliokubali Yerusalemu na Moleki, chukizo la wana wa Amoni na kadhalika. Ndivyo alivyowafanyia wake zake wa nchi ya kigeni waliofukiza uvumba, akawatolea miungu yao zabibu. 9 inasema kinuo cha baba yangu. Tunaingia 11. Inasema
Inaisha 9. Nilikuwa sema 9. Basi Bwana akamghadhibikia Sulemani kwa sababu moyo wake umegeuka, naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyempokea mara mbili, aliyemtokea mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani sisi wote tunajua habari za Sulemani.
Amena.
Sulemani alikuwa mtoto mzuri na Mungu alikuwa alimchagua kuwa kiongozi, kuwa mfalme katika Israeli. Kweli Sulemani alienenda katika njia nzuri sana, lakini mwisho wake ulikuwa namna gani? Nadhani tumesikia maneno haya ambayo wametuambia saa hizi. Sulemani aligeuka na mpaka akafata miungu mingine. Hakuna jambo ambalo Mungu anaikasirikia kama kuiabudu sanamu ama kuiendea miungu ingine. Mungu hataki hata kidogo. Heri mwisho kuliko mwanzo. Sulemani alianza na Mungu mzuri, njia zake zilikuwa mzuri, sifa zake zilikuwa nzuri. Kwa sababu alisikia zile sifa nzuri, akafanya nini? Akasema hapana, hii haitoshi, acha sasa niende kwa wanawake. Aliingiza kila mwanamke, naambia zile pepo zote zenye zilikuya, hizo makabila zote zenye alienda iko anatongoza, anajifanya kuwa yeye ni mfalme kabisa. Akafikiria kama Mungu ataendelea kukua na yeye. Sijui kama naona najiulizaka gisi ni mimi ninatembeaka, eske niko sawa na Mungu wala mwisho wangu, ama leo ikinifikia nitakuwa namna gani? Sulemani alikuwa mtu mzuri sana Sana mpaka Mungu alikuwa, yani Mungu alikuwa anaona, Biblia inatushuhudia kama kukuwa tajiri kuliko Sulemani. Biblia inasema na hayawahi kuwa mpaka leo wenyewe tunaonaka tunasikia hawa Trump, ba Bill Gates hawafikia Sulemani. Sulemani alikuwa tajiri mkubwa sana, lakini mwisho wake ulifikia wapi? Njoo hii wanatuambia mwisho wa Sulemani. Wewe ambaye uko unajiangalia, uko naenda chini chini, bumanja wa chini chini wa vichorochoro, haujiulizi mwisho wako utakuwa wapi. Acha nikupatie ushuhuda kidogo, ni mfupi tu. Ilikuwa vendredi, siku ya tano hapa, nilikuwa niko natoka mkazi, niko nakata, sijui kama mnaona ile kuna kwa nafasi moja, kuna kwa njia mbili za left turn, yani ile ya kushoto kuna kwa mbili. Hiyo fasi ilikuwa mbili. Mimi nilikuwa ngalamo ya huku, ngambo nyingine ya opposite ya kushoto, na kamio ilikuwa ngambo ya kuume. Sasa gisi wanatupatia njia, niko nakuya hivi, kamio inakia kuniwahi, iko nakia kuniingililia huko. Sasa niko nakwepa kamio, mimi nakia jikuta niko mwa hii barabara nyingine. Angalia gisi Mungu alinifanyia ishara. Sasa pale ingekuwa mwisho wangu, ilikuwa ni mwisho wangu kama Mungu alikuwa alinitoa mkono. Sasa ningeenda wapi? Mwisho wangu ungeishia wapi kama siko katika njia yenye iko sahihi na Mungu? Na kupatia huu mfano juu na wewe ubaki uko unatekeleza, ujiambie haya mambo yenye niko nafanya, eske ni mazuri? Eske anamfurahisha Mungu? Eske anampendeza Mungu? Sijui kama tunajiulizaka ili neno. Mwisho wangu leo nikikufa leo na mimi naenda, eske nitaingia? Uniambie uko naacha baridi, unakosa kujifunika mbulangeti sasa ulale, unakia kwa kanisa, unajitolea, unafanya zile kazi za Mungu, akisha ukose mbingu. Uko unavala irizi, unasema nijikinge. Maandiko yanatuambia Mungu asipolinda mji, waulinda wafanya kazi bure. Hakuna mwenye anaweza kaulinda mji kama haiko Mungu yeye peke. Wenye wanavaa irizi, ujue kama ni kuzimu ndio utaingia. Yani ni kujiangalia na kuendelea kuchunguza mienendo yetu. Tunatembea namna gani? Tunaenda aje? Eske hii inampendeza? Kuangalia tu kama inampendeza Mungu, hapana kuangalia kama inapendeza wanadamu. Unatoka mnyumba uko unaangalia se fulani ataniona leo, atakuona jua kufanyia nini? Ni kujiuliza eske Mungu niko sawa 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 kweli mbele zako, machoni pako? Leo nikikufa nitaenda wapi? Hatujiulizake ile. Corona ilipita, tukaona kama kitu kinarudia mu normale. Mimi sioni kama vitu viko normale. Sivioni juu wako wanatukula chini chini. Nilitumika na kijana mmoja juzi ananiambia seme batoto wangu wanapata vaccine, batoto kuanzia mtoto wa miaka 3 hawezi pata vaccine bila, hawezi pata green card bila shindano. Muone tu kama mambo hayaishi. Yaani bako wanatutafuta hata mule chini chini. Sasa kitu cha maana ni kusimama ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu njo muko tosha. Si hakuna vieneza nikaexplique nikwambie muko hivi muko hivi. Ye ni tosha. Ni tosha katika maisha yetu. Ni kila wakati tusimame tuko tunajichunguza maisha yetu. Tusome kingine kitabu cha Waamuzi 16 23 hadi 28. Kitabu cha Waamuzi
Kumi na ngapi?
23 28 jusqu'à 28. Ya 16.
16, 23 hadi combien? 23, tunasoma Waamuzi 16:23, tunaendelea. Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui yetu mikononi mwetu. Na hao watu walipomwona wakamuhimidi Mungu wao, maana walisema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui wetu aliyeharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie mchezo. Basi wakamwita Samsoni atoke gerezani, akacheza mbele yao, wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia.
Nipate kuzitegemea. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa wanaume kwa wanawake, na wakuu wote wa Wafilisti walikuwamo humo. Na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 wanaume kwa wanawake waliokuwa wakitazama. Wakati Samsoni alipocheza, Samsoni akamwita Bwana akasema, E Bwana Mungu, nikumbuke nikuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, e Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo pia ni Samsoni, mtoto wa ahadi, lakini angalau kwenye alienda kuishia.
Amena.
Samsoni anaenda kuishia mahali pabaya. Kwanza hatuwezi tukalipisha kisasi kama Wakristo, na Wakristo wengi wanasubiri, anajua sana anataka kata moyo njoo atatubu. Anasubiri sana anataka kufa njoo aseme Mungu unirehemu. Na japo aliishi maisha yote ya Kikristo, aliishi maisha yake yote, anajua kama napasha tembea katika hii njia, napasha kufanya hivi, lakini akaona kama avunje kwanza mfupa, afanye kwanza yake yenye anapendeza mwili wake, njoo kisha baadaye atakia tubu. Kama wengi wanasemaka aseme nikikuwa karibu ya kukufa nitatubu. Utatubu, unajua utapata ile neema, utaipata wapi? Na kama saa zingine unagonjwa unakia ghafla na kinywa inafunga, utatubu wapi? Utatubu kiroro ase Mungu nisamehe. Yenye si hatukusikia. Sidhani kama ile itakuwa ni msamaha. Mungu aturehemu sana. Mungu atusaidie sana. Tuendelee kusimama na kuendelea kufikiria mwisho wangu utakuwa wapi? Nitaishiwa wapi? Nitakuwa wapi? Na wapatia mfano ule wenye mie ningekufa ile siku. Yaani kama sahi kwanza kuko historia ingine, na kama sahi mie niko wapi? Ningeenda wapi? Ningekuwa wapi kama sisimami na huyu Mungu? Hii habari yenye mimi nasema, hii yenye mimi naongea yangu ya vendredi, sikuiongea bien, ndaiongea bien ile dimanche ingine. Ndio kila mtu aelewe na kukua tunajiuliza kila wakati, leo mwisho wangu ukifika nitaenda wapi? Eske njia iko wazi kwa ajili yangu? Busutwa sie wa mama, busutwa, busutwa bongo. Juu ukisha kuwa sutwa na bongo inakuwaka. Juu ilifo utafute kitu cha kuongea. Busutwa. Tutaenda wapi? Tutaenda mbingu ya nani? Tutaingia ndani. Mwisho wetu utakuwa namna gani? Samsoni baba yake, wazazi yake walimwambia asiende kuoa wale wanawake wa kigeni. Na ni jambo ambalo Mungu alikuwa analikataza kila wakati. Na Pastor Isha alisema humu kwa vijana wetu pia, kuleta miungu ya kigeni, miungu ya kigeni. Usiwazi kama wewe ndio utamconvince. Usiwazi kama utamwambia sasa mimi nitamshinda, kunguvu gani za uko nazo zenye utamshinda? Utamuita munini? Mwambie tu ase nataka unifate, ufate mila yangu. Nani atakuitikia? Wewe ndio utafuata yake. Utakuta kesho unaanza tia tatu. Samson aliishia wapi? Ingawaje Mungu alimuneemisha kwa kale kaneema kanyuma tu. Alimuneemisha wakati alimuomba msaidie, na kweli alikufa na wale watu 3,000. Ingawaje Mungu alimpatia ile neema ya mwisho. Niambie kwenye Samson alipita. Wazazi waliimba lakini Samson hakutaka kusikia. Na alisahau kama yeye alikuwa ni mtoto wa Naziri. Alizaliwa kitofauti. Samson anaambiliwa nywele zake zisikatwe, lakini jua kupenda mwanamke, angalia miungu ya kigeni. Alikuwa oblige, anaangalia mapenzi. Anaangalia seme basi nitafanya ni bibi yangu. Ifo tu nimwambie secret. Unamwambia secret yenye iko inaenda kukuua. Na unajua très bien, alikuwa anajua très bien kama yule mwanamke alikuwa hampendi, lakini alikuwa tu aveugle. Alifungwa macho, alipofushwa. Mungu atuhurumie sana. Mungu aendelee kutupatia nguvu ili tuendelee kujua mwisho wetu. Kitabu kingine cha Deux Chroniques, Mambo ya Nyakati wa Pili 15 mstari wake wa 3 hadi wa 7. Mambo ya Nyakati wa Pili
Nyakati wa pili sura ngapi?
15 ya mstari wa 3 hadi wa 7.
Sura 15. Nyakati wa pili.
Siraki 15 mstari wa 3 hadi wa 7 inasema: basi kwa siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani awafundishaye, wala hawana torati. Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao.
Ukimtafuta Mungu ataonekana kwako. Ukimtafuta Mungu, yeye sio kiziwi ili anyamanze, na hana roho mbaya Mungu wetu. Endelea baba.
Hata na zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye, wala kwake aingiaye, ila fadhaa kubwa juu ya hao wote wakaao katika nchi. Walivunjika-vunjika taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwa sababu Mungu aliwafundisha kwa shida zote. Nanyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa.
Amena. Amena, amena. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amena. Amena.
Bandugu, msiregee kwa sababu mtapewa thawabu. Mtapata thawabu. Kuna mtu mwenye anajiona kama mimi ni mkosaji sana, mimi ninafanya dhambi nyingi, mimi ninafanyaga hivi. Tutapewa thawabu. Usivunjike moyo. Ilifika kipindi wana wa Israeli Mungu alikosekana kabisa, alinyamanza, alikosekana. Yaani kwa sababu gani? Kwa sababu alifuata ile miungu. Naye Mungu akasema sasa niwaache mjibebe, mjiongoze sasa. Sasa akili zao zilirudia, wakasema hapana, ifo tuturudile kwetu tulitoka. Ndio wakamrudia Mungu, na Mungu wao akasimama. Mungu wao aliwaonekania, na yeye peke tena anawapatia nguvu kama wasiregee. Tusiregee, tuendelee kusimama kumtafuta huyu Mungu. Tumtafute huyu Mungu. Hizi nyakati tuko ndani ni nyakati mbaya zaidi. Tuko katika nyakati nzito. Usione unatoka unakula una chicken iko pale, kila kitu iko pale, nenda kazi narudia. Usione kama njoo haiko njoo maisha yenyewe. Kuko maisha yenye iko ndani ya siri inafichama. Na saa zingine vingine viko vinaonekana wazi wazi hivi. Haiko siri hata. Biko vinaonekana. Kuna macho ya kinyama akose hauwezi ukaiona, lakini wenye macho ya kiroho wako wanaona maneno mengi na maujumbe ziko zinatoka kila leo. Kila leo ujumbe ziko zinatoka. Tusiregee, tutapata zawabu. Tukue kama wana wa Israeli. Usiseme aseme nimechoka. Nilo nilianzaka niko naomba na Mungu wangu anisikiake. Mungu anasikiaka. Saa zingine tunawazaka kama iko akose alisafiri, akose alienda. Mungu anasikiaka. Tusiregee sababu tutapata zawabu. Yeah. Tuendelee kusimama katika huyu Mungu. Hii kusema aseme tena niliomba, acha tu leo nijipatie konje. Hakuna kujipatia konje. Tuko katika nyakati ngumu sana. Vifo viko vinakuwa vya kila aina. Vya kila aina. Nasema kwanza kifo. Yesu yuko karibu. Juu ni wajirani. Kifo na Yesu kurudi ni wajirani. Sababu tunaambiliwa kama hatujui siku wala saa. Tunapasha kukesha. Tubaki wenye kukesha, tubaki kumaombi, tubaki kumagoti. Hatujui mwisho wetu. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Sasa uniambie kama leo kifo kinafika saizi, mwisho wako utakuwa wapi? Utaenda wapi? Utaenda wapi? Tuko tunajikagua kila wakati, tunajiuliza leo kabisa kama leo nakatika. Naweza enda tambarabara. Unaweza lala na hautalamka. Danyese tulimzika hapa. Alilalaka. Baliongeaka na watu 23h. 23h maana ilikuwa saa 5 za usiku wako wanaongea na mtu. Busu yake mtu banamuita sehemu mwenzako haiko tena. Kizuri yetu kama mtu anaenda hatubakiake, tunajiuliza si wetu tunabakia, tunajiuliza kama leo ingenifikia mimi ningeenda wapi? Leo ingekuwa ni mie ningekuwa wanani? Hatujiulizaki. Orike kwenda ya mtu inakuwaga ni sie kubakiana na maswali. Tujiulize kama leo na mie kama inanifikia nitakuwa wapi? Juu ukikuwa unajiuliza kila siku, ukikuwa unajikagua kila siku, unasema kama Yesu wangu we, nitakuwa wapi? Ile tatusaidia sana katika hii safari. Wakose kuko mtu mwenye mko mnashona naye hamongi yake naye.
Sasa utaikala unasema jua nisiongeake na huyu mtu. Lakini jua ile zamiri safi iko na kukumbusha kila siku, leo kesho utaenda wapi? Inakufanya nini? Inakufanya ujirudie amo. Ujirudie katika tena njia ya Mungu. Lakini tunaikalaka tu unaona ule mwenye alienda kose njo duru, akose yako kwa naeneza. Tunasababu kama si bote tuko kama vetuko mubisi, kila mtu akifika ku parking yake anashukia pale na sisi tunaendelea na safari, na wewe parking yako iko kule mbele. Mungu atuhurumie sana. Tusome hili neno la mwisho katika kitabu cha Hagai 1:5. Hagai iko katika wanabii wadogo wadogo huko nyuma. Hagai 1 mstari wake wa 5. Kama mko tayari ni sawa. Hagai 1 mstari wa 5.
Hagai sura yake ya kwanza na mstari wa 5 inasema, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Amen.
Amena. Amena, amena.
Amena.
Basi sasa Bwana wa majeshi asema, zitafakareni njia zenu. Mko mnajitafakari kila kukicha. Kila kukicha tunapasha kutembea na kujiuliza, eske mwenendo wangu iko sawa? Eske niko bien na Mungu? Eske niko mrelation mzuri na Mungu? Kila wakati ukikucha leo unaanza njia, unaanza kujiuliza, eske njia zangu ziko sawa na Mungu? Eske mie kweli leo kabisa mbingu zikufunguka nitaingia? Yesu akija leo, eske nitaenda? Eske il faut kila mtu akuwa anakuwa na hilo swali katika maisha yake. Tunatembea unajiuliza kweli, sababu katika mawazo wanatuambia hata katika ndoto tunafanya dhambi. Juu hakuna mtakatifu. Lakini ni kila wakati kujiuliza, kujikagua, kujikontrole. Kujikontrole. Retrospection. Unakuwa unajiuliza kila wakati ndani mwako. Jana sikuongea na fulani, nasirikianaka na fulani jua nini? Siongeake na fulani jua nini? Namchukia fulani jua nini? Eski Mkristo unaweza chukia mtu kweli? Mkristo ni bubitu budogo budogo sana bwenye butatufanya tuingie kuzimu jehanamu. Ni bubitu budogo budogo. Sababu tunaikalaka tunasema mimi niko sawa, mimi hakuna mwenye akuage sawa. Kila mtu anakuwa sawa, anakuwa bien. Lakini maandiko yanatuambia ni Bwana ndio anasema. Bwana ndio anasema tuzitafakari njia zetu. Kila kukikucha unalamka asubuhi unamshukuru Mungu, unaanza tembea unasema Mungu, wapi tena nilikosea? Nilienda aje tena? Nilitembea aje? Ile itatusaidia sana na Mungu alibariki neno lake. Amena.
Amena.
Amen.
Amena ya bien. Amena.
Haleluya.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.